SHA ili kupunguza gharama za matibabu. Spika wa Bunge la Busia Fredrick Odilo amesema bima hiyo inasuluhisha zaidi na ina suluhisho muhimu kwa changamoto za afya, akisisitiza umuhimu wa kulipa ada kwa wakati licha ya changamoto za malimbikizi. Wakati huo huo, vijana wametakiwa kuchangamkia kozi za wahudumu kama wa makafani na sekta inayozidi kutoa nafasi za ajira.
But hiyo hiyo SHA ndo tunategemea. Hiyo SHA ni mimi na wewe. What is coming out now very clearly ni kwamba mtu akisikia ni mgonjwa ama amepata ajali ama amepata shida ndo anakimbia kwenda kuregister SHA. Akishatibiwa ametoka hospitali anaachana na SHA. So we have a bridging gap. Unapata kama jana CEO wa SHA amesema kwamba they have a shortage of 21 billion to meet their targets. Si eti kwamba hizi pesa haziko. It is simply because our people are not taking it seriously.
We are asking our young boys and girls to go out and do the mortician course. The mortician course is being offered right at our doorstep at Busia KMTC. It's being offered at Bondo MTC. It is being offered in Masinde Muliro University. It is being offered in Kisumu Polytechnic. So when our children finish their secondary school education, please let us encourage them to do this kind of work. I think you've seen the staff of St. Francis Funeral Home.
Taarifa.